Nilifundisha mwaka fulani, Mungu amekupa chanzio, amekupa miguu unayo, amekupa mikono unayo, amekupa macho unayo. Macho yaone fursa, miguu itembee kwenda kwenye hizo fursa, akili ifikirie nini cha kufanya. Mungu amekupa vyote vinavyohitaji. Amekupa mikono, mikono ishike. Sasa tunamwambia mtu kauze karanga, atauzaje? Miguu nayo kutembea, tembea, kauze karanga. Tunaanzia hapo wote chini, tunakwenda juu. Kauze. Chukua chupa ziko moto, muokota kauze. Si ni hela? Si ndio watu wa Mungu? Mimi nakusanya ziko kule. Si ndio? Ziko kule nakusanya mimi chupa ziko kule. Jana nimesema kauze lakini hawajanipa hela, si yuko wapi aende kuniuzia juzi. Si ndio na yeye fursa hiyo sijui. Mwambie akaniuzie unipe hela, hajanipa. Lakini nimekusanya iko kule na naendelea kukusanya. Lakini wewe unasema huna cha kufanya. Mimi nimeona chupa ni fursa, macho akisema ona kile, nikaona, nikafikiria kwenye akili, nikakusanya. Unao mtaji Mungu amekupa. Sasa nataka maono yangu makubwa yanaanzia pale. Nitapata 10,000, nitaenda kununua miogo, nitakaanga. Sitai inaendelea. Alafu unataka nini? Kwa hiyo maono lazima yawe na kikomo. Tuyapangie vipaumbele mtu wa Mungu ili yaweze kutimia. Lakini pia maono lazima yawe shirikishi na yawe na ripoti ya kutunza kumbukumbu. Maono washirikishe wengine. Kama ni ya kifamilia, shirikishe familia. Kama ni kwa binafsi, basi mshirikishe Mungu. Usiende peke yako kwenye maono, washirikishe. Ndio maana sisi tulipoandaa maono tukashirikisha kanisa, tukawaambia mwaka huu tuna maono haya, tukawashirikisha. Na leo tunasema maono hayo tunayaombea, tunawashirikisha ili tuende pamoja. Sasa wewe una maono, hata watoto wako wajui, si ndio? Tumekubaliana leo, si ndio mkani? Tunataka kununua nini? Ngoja kwanza bwana. Tumekubaliana leo, natumia mfano Mkanyo. Tumekubaliana leo kwenye familia Mkanyo, si ndio? Tunataka kununua nyumba mwaka huu, si ndio? Tunataka kununua nyumba ya shilingi ngapi? Milioni 30. Lazima kwa tupate nyumba. Tumechoka kupanga. Maono yetu mwaka huu kwenye Mkanyo tununue nyumba. Hatupangi tena. Sasa watoto, njoni hapa tukae. Mwaka huu tunataka kununua nyumba. Sasa mipango yetu ya kununua nyumba ni kwamba tunaanza sasa hivi. Inapofika mwezi wa 10 tuwe tumepata wapo milioni 30. Tunapataje? Tunaanza saving kuanzia sasa hivi. Kila inayoingia tunahakikisha tunatunza milioni moja moja ama milioni mbili kwa ajili ya kununua nyumba. Kwa hiyo mfahamu kwamba mwaka huu mpango wetu ni kununua nyumba. Maono tunashirikisha watoto na familia wajue maono haya. Kwa nini? Ili unapowaambia kwamba tunaweka kwa kununua, wajue kwamba kumbe tulikubaliana kununua nyumba. Kwa sababu hiyo kipaumbele nini? Kununua nyumba. Kwa hiyo vitu vingine hivi vitafuata. Mfano, watoto wamezoesha kila mwaka kwenda nini? Beach, au baada ya miezi miwili wanaenda wapi? Beach. Sasa utakapokuwa unasema leo hamna kwenda beach kwa sababu tuna maono, tunataka tuchangie nyumba, watakuwa tayari, maana kuna kipaumbele cha nyumba. Lakini kama kuwashirikisha, wao watasema hapana, sisi baba leo ni beach tu. Watafungana mpaka wapeleke. Utachukua kwenye ile maono kwa sababu kuambia. Lakini mapema wakijua, watajua aha, hatuendi beach kwa sababu baba alisema tunajenga nyumba. Hatusuki nywele leo kwa sababu alisema tunajenga nyumba. Hamna kusuka nywele, si ndio? Tutakwenda wote kukata, tutanyoa. Hicho tunachana tu, maana tunataka zile hela za nywele kwenda saluni, tukafanya nini? Tukaweka kwenye maono tununue nyumba. Lakini kama hujasema kwa maono haya, kwa hiyo ile hela atasema chukua hiyo hiyo, mimi nataka nipendeze leo.
Na kwenda kanisani leo nataka nisuke ule msuko wa nini wa Zanzibar ule, na kanisa msuko wa kwenda kilioni ule wa kwenda kunini ule sijui nini nisuke, hata kusumbua misuko ya nini ya gharama 50,000, 20,000, 15,000. Wakati hiyo ingetosha kununua bati